I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance.
Mapema ya Aprili 2026 nchini Tanzania kumefanyika utenguzi wa mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA, Dr. CPA James Andilile Mwainyekule. Mara baada ya utenguzi huu, MwanaKwetu amekuwa katika tafakari kubwa juu ya mamlaka inayoteua na kufanya utenguzi, hasa akilini mwa MwanaKwetu akiwa na swali hili: je, tenguzi hizi zina tija au hasara kwa Watanzania?
Been dancing all day long at Jabulani. And you.
MwanaKwetu alisema moyoni kuwa kama lipo faili serikalini linalokusanya barua za tenguzi, kwa hakika faili hilo sasa limejaa barua za tenguzi tele, barua nyingi tangu mwaka wa 2016 hadi 2026, hiki kikiwa kipindi cha miaka 10 ya tengua teuzi.
Namshukuru Mungu kwa kipaji changu, inanifanya dunia naiona tamu, naunda upendo unatoa kwenu, hisia zenu ndo rafiki yangu. Peace to my mama, peace to my father, peace to the everyone. Hata bila hela, nikiwa na love, bado tuko pamoja. Peace to my mama, peace to my father, peace to the everyone. Hata bila hela, nikiwa na love, bado tuko pamoja. One love goes out to you. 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 It's love from my heart. It's love from my heart.
MwanaKwetu ana hakika ya faili hili sasa litakuwa limejaa barua hizo, huku MwanaKwetu anajua kuwa yupo Mtanzania mwenzetu ambaye yeye jukumu lake ni kulitunza faili hilo, na kila likisogezwa karibu naye anajua kuwa kuna mtu anatenguliwa. Ndugu yetu huyu yeye na wanaoifanya kazi hiyo hawajui machungu ya kutenguliwa. Ngoja leo MwanaKwetu awasimulie machungu ya kutenguliwa. Kwa hiyo ndiyo kusema ndugu, tangu kwa Rais John Pombe Magufuli na hata Rais Samia Suluhu Hassan, kama tenguzi hizo zina faida, basi faida hizo wamezileta wao, na kama tenguzi hizo zina hasara, wao wameiletea Tanzania hasara hizo.
One love goes out to you. One love goes out to you. One love goes out to you. This love from my heart. This love from my heart.
Kiongozi yeyote yule atake asitake, lazima abebe furushi la mazuri na furushi la mabaya yake. Changamoto ni moja tu. Je, kati ya furushi la mazuri na furushi la mabaya lipi limelizidi lingine? MwanaKwetu bila ya kutafuna maneno anasema haya, tenguzi hizi ni hasara kubwa kwa taifa letu. Kwanza ni ule ujuzi anaopata mhusika akiwa na taasisi aliyokuwapo, namna kazi zinazofanyika, ujuzi na uzoefu wake unapokwa ghafla, kisha anakuja mtu mwingine ambaye akifika pale anakuja kujifunza hili na lile. Hapa ni tatizo kubwa.
Mathalan, kwa sasa kazi nyingi zinazofanywa na zinafanyika kimifumo. Mtu aje na awe na uwezo wa kujifunza kwa haraka, lakini akiwa hana uwezo wa kujifunza kwa haraka, taasisi itakwama, inapiga mark time hapo hapo hapa hapa kwa muda mrefu badala ya kusonga mbele. Hilo la ujuzi na uzoefu ni la kwanza. Jambo lingine ni lipi? Kiongozi anapokuwa katika taasisi anayajua yale mambo ya wazi na ya siri taasisi husika, ambapo ni hatari watu wengi kukalia nafasi ya juu ya taasisi kwa muda mchache na kisha kurudi kuwa watumishi wa kawaida katika taasisi zingine. Mathalan, huyu Dr. CPA Mwainyekule kwa sasa anaifahamu EWURA tangu ilipoanzishwa hadi utenguzi wake unafanyika. Kwa sasa hata baada ya miaka 10 EWURA inaweza kufanya maamuzi kadhaa, huku kwake Dr. CPA Mwainyekule akilini mwake anajua kuwa uamuzi A, uamuzi B, uamuzi C au uamuzi D sio sahihi au ni sahihi kwa hoja A, B, C, D, kwa sababu amefanya kazi hapo kwa ngazi ya maamuzi. Labda iwe Dr. Mwainyekule mwenyewe hakuwa mtu makini, alikuwa mtu mvivu, au alikuwa mtu mvivu mvivu tu wa kutokusoma sheria, kutokusoma kanuni, kutokusoma mafaili ya wazi na ya siri ya taasisi hiyo. Lakini MwanaKwetu ana mashaka. Huyu jamaa ni msomi mwenye CPA, mwenye PhD, kwa hakika alijifunza vitu vingi. Jambo la tatu, kiongozi anapofanya kazi na taasisi huwa kuna makundi ya wafanyakazi ambao wamefanya naye kazi kwa karibu vizuri na kwa msaada mkubwa sana, iwe kwa taasisi, iwe kwa mtu mmoja mmoja au kwa kiongozi anayeongoza. Kwa desturi, kundi hilo kama kiongozi wao ametenguliwa, kundi hilo linateseka sana, wakihusishwa moja kwa moja na uongozi uliotenguliwa. Hapa ndipo balaa zaidi la taasisi nyingi hazifanyi vizuri baada ya utenguzi wa kiongozi wake mkuu. Jambo la nne, marupurupu ya mshahara wa kiongozi aliyetenguliwa. Kwa hakika kila utenguzi unaofanywa na rais, yule anayetenguliwa anabaki na mshahara wake wa kiutumishi. Huu ndio utaratibu, labda sheria ibadilishwe. Huu unaitwa mshahara binafsi. Kwa hakika Dr. CPA Mwainyekule kabla ya kuwa mkurugenzi mkuu, jamaa huyu alikuwa mhasibu mkuu daraja la kwanza. Na mara baada ya utenguzi kwa chewiki cha EWURA, katibu mkuu kiongozi anaituma nakala ya barua ile ya utenguzi kwa katibu mkuu utumishi ili kumpangia majukumu mengine kama rais ametamka hivyo, na atapangiwa majukumu yake kulingana na taaluma yake ya awali. Hivyo basi MwanaKwetu anafikiri labda katibu mkuu utumishi akaona kuwa huyu jamaa ni mume wa spika mstaafu, ili awe jirani na mkewe, ikaamuliwa apangiwe kazi uhasibu ya uhasibu mkuu ofisi ya katibu tawala mkoa wa Mbeya, maana Dr. Tulia kwake Mbeya, au akaamua ampangie majukumu hayo ya uhasibu mkuu daraja la kwanza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Aha. Uzuri wako umenifanya niwe nawe girl, niwe nawe kabisa, tabia ndiyo imenivuta niwe karibu, moyoni niwe na furaha baby, na furaha baby. Hakuna atanitenganisha, nitenganisha, niwe nawe mbali ma, ni Mungu pekee anaweza, anapenda sote tuwe na furaha baby, na furaha baby. Natamani niwe nawe kila saa, usiku na mchana kuna njaa, wewe pembeni kweli najivunia.
Pole moyo wangu umezingua ulipodanganya kwa mafuta yako ya kutosha.
Pole pia na wewe ulitaka upewe ulinzi kama rais wakati wewe mbunge.
Ndani giza nene hata mshumaa, sikia hizi hisia, karibu ndani naumia, yeah. Jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Nasema jambo jambo mama, Habari gani nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. I
Huyu ndugu lazima anabaki na mshahara wake wa mkurugenzi mkuu wa EWURA, lakini majukumu anayoyafanya ni yale ya mhasibu mkuu namba 1 daraja la kwanza, ambayo ni kuandaa bajeti, kuhakikisha nyaraka za malipo zinakaa vizuri ili kuepuka hoja za ukaguzi. Yako majukumu mengi tu. Hapa kazi ni ya mhasibu mkuu daraja la kwanza, lakini mshahara ni wa mkurugenzi wa EWURA. Hapa kunakuwa na mishahara ya wakurugenzi wakuu wawili. Nani anayelipa mshahara huo? Tuseme kama EWURA ingekuwa taasisi ya mtu binafsi, angekubali jambo kama hili litokee? Hayupo. Nani anayelipa mshahara huo? Hapa ni mimi na wewe, huko ni kulitia hasara taifa. Hoja ya tano ni ya kibinadamu tu. Hivi watu wanaofanya utenguzi wanajua uchungu wa kutenguliwa? Usumbufu wa kuhamisha vyombo katika jumba, usumbufu wa maneno ya jamii ambayo haijui ukweli wa mambo, taharuki kwa ndugu zako vijijini kule, wanakuona kama umekwiba, kumbe hujachukua chochote, wewe ni maisha yako yale ya mshahara. Je, maisha yanayetenguliwa baada ya tukio hilo yanakuwaje?
Pole mume wangu, umezingua ulipodanganya kwa mafuta yako ya kutosha.
Pole pia na wewe ulitaka upewe ulinzi kama rais wakati wewe mbunge.
Makwega sikia, mimi huwa nakaa nyumba ya serikali mara chache mno, nakaa kwa tahadhari mno, maana lolote linaweza kutokea muda wote. Haya ni maelezo ambayo Mwanakwetu aliambiwa na Dr. Faustin Ndugulile ambaye alikuwa waziri katika serikali ile ya awamu ya 5 na awamu ya 6. Huyu alikuwa ndugu yangu, tunatoka wote Mbagala, anatoka Kigamboni, mimi natoka Mbagala. Na huyu amefanya kazi awamu zote, ile ya 6 na ya 5. Angalia hawa Watanzania wenye nafasi wanavyokaa kwa mashaka mashaka. Kwa nini nchi yetu wenyewe tuishi katika nyumba ya serikali kwa mashaka? Mwanakwetu amebebwa na tafakari hii nzito siku ya leo. Hizo ni hoja tano tu ambazo ni baadhi tu ya hoja chache zilizochaguliwa na ndugu yetu Mwanakwetu siku ya leo ili kuyajenga makala haya.
Atabaki kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema pema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utavunwa mwenyewe. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Chunga sana kinywa chako.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Ni kweli rais anapewa mamlaka ya kuteua na pia kufanya utenguzi. Haya sio mamlaka binafsi, bali ni mamlaka kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mamlaka kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mamlaka kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa utenguzi wa Dr. CPA Mwainyekule, lazima tujue huyu ndugu yetu kafanya nini, kafanya kosa gani? Hii ni haki ya jamii kufahamu, lakini pia lazima ionekane kuwa baada ya utenguzi tukiyajua makosa yake kwa aliyotenguliwa. Tusione bei za mafuta zimepanda, lazima tuone bei ya mafuta zimeshuka na hatua zionekane zinachukuliwa. Sio utenguzi ufanyike kisha tuone kimya.
Huko ni kumwonea Dr. Mwainyekule, lakini pia ni kumnyima raha mkewe Dr. Tulia Ackson.
Usinene mabaya. Baraka upate baraka. Baraka, baraka. Ukitamka heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Chunga sana kinywa chako. Bakia neno, kuna mbegu inachipuka. Utapanda nini leo? Kesho utakuta shamba lako. Kwa kila laana kuna mlango unafungwa. Ukibariki wengine, baraka zako zinaongezeka.
Pole mbwa wangu, umezingua ulipodanganya kwa mafuta yako ya kutosha.
Pole pia na wewe ulitaka upewe ulinzi kama rais wakati wewe mbunge.
Usinene mabaya. Baraka, baraka, ukitamka heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma.
MwanaKwetu anatamani spika wetu mstaafu awe na maisha ya amani, awe na maisha ya heri, awe na maisha ya fanaka, yeye na ndoa yake. Katika haya yote, vyeo visiwe sababu vya kuingiza masikitiko katika familia za Watanzania. Jambo la mwisho katika haya yote ambalo linampa tafakari kubwa MwanaKwetu ni la kushangaza kidogo. John Pombe Magufuli na hata Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa mawaziri wa serikali zilizotangulia, lakini hawakuwahi kutenguliwa nafasi zao hata mara moja. Swali ni je, walikuwa na malaika kutoka mbinguni? Jibu lake hapana, bali walikuwa ni binadamu wenye damu na nyama kama mimi na wewe, na hata waliowahi kufanya nao kazi serikalini wanayafahamu mengi. Sasa iweje wao wawe hodari wa kufanya tenguzi hizi ambazo zina hasara kwa ile taifa? Tazama hoja tano za MwanaKwetu hapo, hana majibu. Jambo la kusikitisha tu, hata zile idara zinazofanya kazi za kumshauri rais ndio zinazoongoza kwa viongozi wake kufanyia uchunguzi. Kwa mfano, aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa Afande Diwani Othman Msuya mpaka sasa ndiye Mtanzania aliyetenguliwa mara nyingi kuliko wote tangu uhuru waliokuwa Tanganyika. Hii si mifano mizuri, lakini imetokea katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania na lazima tuseme ili turekebishe mambo. Wakati Rais Samia akiweka mkono wake kumtengua huyu ndugu, pia Rais John Pombe Magufuli ameweka mkono wake kumtengua ndugu yetu Afande Diwani Othman Msuya. Tanzania ni nchi yangu, tunakwendaje katika hali kama hii? MwanaKwetu upo? Kumbuka, Tanzania nchi yangu, tunakwendaje katika hali kama hii? MwanaKwetu sasa nimekata tamaa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema. Kumbuka, huu ni miongo wa Tengua Teuzi.